Saa hii nimezeeka, wacha nikae bila bibi.
Kwani ni mali gani mzee uko nayo yenye anaplania? Nini na nini uko nazo?
Oi, niko na gari mbili, niko na ploti mbili.
Zenye ziko kwa barabara, matatu inakimbia.
Niko na ploti mbili nimejenga. Haya, niko na kengine hapa Kamulu. Hiyo ya Kamulu nilikuwa nimesema nitajengea mtoto yake. Sasa ona.
Mbona mfanye hivi kwani? Mbona mfanye hivi?
Sasa mimi sikufanya anything.
But hizi message
Hiyo message, hii
Mimi sijui ni za nani.
huyu si ni mama yako.
message ndio inasubua.
Acha, kwani my mom ni nani? My lovely mom.
My mom si ni mamangu.
Alafu
Ndio mumefaga na yeye.
so hadi mimba si yako, si ya mzee.
Njia yangu ni ya John.
Ni ya John. Unaona anacheka, ako busy smiling.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.
Excuse? Ni aje mzee? Uko salama?
Salama.
Ah, unamkalia familia sana. Tushaionana wapi mzee?
Tulikuwa na wewe huko, unaona huko upande ya Kayole.
Eh.
Nikaa tulikutana pande hiyo. Kuna mahali tulifanya kazi na wewe.
Juu hata
Na mimi nakuona.
kumbe hata unanijua. Unajua nimekuona kutoka huko. Nashindwa, ai, huyu mzee anakaa namjua aje. Kumbe ilikuwa tulipatania Kayole.
Tulipatania ya hiyo ya Kayole.
Oh. Sasa huyu ndio bibi yako?
Sasa huyu ndio bibi yangu.
Oh.
Huyu ni bibi yangu.
Bibi yako ama mtoto wako mzee? Na wewe mzee.
Hii sio mtoto yangu.
Eh.
Huyu wewe si unajua wakati tulikutana naye huko, wakati tulikuwa tunafanya kazi naye huko.
Mm.
Bibi yangu hukumbuki siku ile mlinifanyia mataga ati bibi yangu amekufa?
Mm.
Si wakati huo.
Mm.
Sasa nikachukua huyu.
Mm.
Ndio shauri watoto niliachiwa, ningefanya nini?
Oh, hata saa hii unajua umekuja saa mzuri.
Ningefanya nini? Sasa hii unaona hata msito.
Unajua umekuja saa mzuri, tuko kwa kamera. Si hata tungeongea kidogo tu. Unajua by the way, hata nikwambie ukweli. Mimi nimekufananisha tu lakini hatujuani. Lakini najua tumefananisha na tu. Unajua ni mzuri pia watu kujuana.
Watu kujuana yenyewe.
So at least nilikufananisha tu lakini ni kama pia hata sijui mambo ya bibi yako, sijui sasa hata ndo unanistua. Mimi nilikuwa nimeona kama mtoto wako.
Hapana, huyu ni bibi yangu.
So mimi naitwa Thompson. Mimi nafanyanga kazi hapa YouTube. Nakuanga content creator. But natafutanga couple wenye wako kwa ndoa tunawazawadi ka 30,000. So kama nyinyi ni wanandoa, si ningependa basi, naona hata unataka kuongea na sisi, tukae tusimame tu hapo tupee mawaidha mzuri tu mzae.
Sasa hii
Si ndio?
yenyewe. Na ndio mimi naambiaga hii bibi yangu akae akijua sasa yeye, akae akijua sasa yeye ako na
Eh. Kuja tu hapa. Hapa tu kwaje mkubwa. Kidogo tu, ile ni kamera. Nimekwambia na mimi ni YouTuber. Kidogo tu atuset. Sasa nikuwekeange mic akituset kwa meanwhile. Ikwaje? Haya. So hii ni mic. Acha nikuwekee ni ukiongea at least tujuane majina, si ndio? Ule jamaa hawezi kutusikia pale. Sawa sawa. Mimi nimeambia naitwa Thompson, wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Frederick Wabogo. We kwani ulisahau jina?
Ama ni vile tu.
Mimi unajua hatujuani mzae. Mimi hatujuani ndio tumepatana saa hii.
Oh, okay, Wambugu.
Frederick Wambugu. Ni venye maybe unanifananisha, unajua watu huwa wanafanana.
Naona hata mimi naona hiyo uso yako ni familia na mimi. Sana sana sana.
Okay. So Frederick Wambugu na bibi anaitwa nani?
Sasa huyu anaitwa Joki.
Frederick na Njoki.
Na Joki. Anaitwa Joki.
Ah, Njoki. Njoki na Kikuyu nasikianga ni inamaanisha mtu alikufa tena akazaliwa tena.
Ni alikufa akasaliwa tena. Ndio sasa akarudishwa Njoki.
Oh. Ndiye anaitwa Njoki.
Sasa ndio huyu sasa tulikuja nikampata nikasema hii kasichana sinaona hata kameanza kuzeeka kama mimi.
Okay. Lakini mzee, lakini mzee sinaona huyu ni mtoto mdogo sana. Hii si ni rika yangu mzee.
Hapana, si naye unajua uzai siku hizi hawa wamekuwa wengi hata kutuchida.
Hii si ni rika yangu hii.
Sasa hata tu wanauliza mahali jichikilie tu. Na saa hiyo nikiwa na msichana kama huyu na miaka inaendelea, si mimi hata tumali yangu si anaweza kuangaliaga.
Sasa ni miaka ngapi kwa ndoa?
Saa hii tuko na miaka 8.
Miaka 8.
Miaka 8.
Na mmekaa basi.
Tuko na miaka 8.
Kwa nini mbono, kwani ulioa bibi mdogo aje mzee?
Nilioa shauri ya, unaona niko na wale watu wakubwa. Sasa na wale ni wakubwa.
Kwani wakubwa mama yao wako wapi?
Si mama yao alidedi.
Oh, first wife wako alikufa.
First wangu alikufa. Sio ati kuchelewa nilichelewa. Hapana, mimi iko sawa. Sasa hii kachungwa naye kanikalishe kwa nyumba, si nitasikia mzuri.
Okay. Naona hadi ushampiga introduction hapo hapo hadi
Yenyewe.
umeamua mzee usileki na Gen Z.
Naye unajua mzai aseekagi.
Ndio naona wanasema hadi paka mzee na lamba maziwa. Ni kweli?
Didi yenyewe.
How do you feel kukuwa na mzee?
Okay, mi na feel poa na shukuru God. Si wengi wanaweza penda wazee kama hawa, na si wote.
Is moja moja.
Moja moja moja.
Ni because mzee ako na tumali zake ama kuna kitu we ni gold digger ama? Acha tu nikuulize tu direct.
Okay,
Juu unajua wengi wanapendanga wazee juu ya mali wako nayo.
si kuangalia mali yake, niliangalia chenye kiko kwa roho yake.
Nini iko kwa roho yake?
Ile mapenzi yenye iko kwa roho yake. Ukiangalia mali yake utapotea.
Ni ukweli.
Utapotea. Ni haja gani uangalie mali yake, mwisho mwisho hao vijana wakubwa nakwambia, oh, unakuja kurithi mali ya baba yangu. So mimi sikutaka mali yake, nilitaka kenye kiko kwa roho
Karo yake.
yake.
Firstborn wako mzee anatoshana aje?
Hii first born wangu saa hii ndio alimaliza university.
Kwa hivyo ni mkubwa.
Ni mkubwa, ni mtu mkubwa.
Hauoni akileta issue sana akisema mzee yezi kuwa mamangu alikufa uchukue msichana mdogo hivi.
Na tena na shauri alikuwa sasa kijana. Sasa unaona kijana.
Simama tu hapa hivi.
Sasa kijana ataniona sasa hii mzai anakaaga peke yake. Anakaaga peke yake. Si afadhali akuwe na mtu nipatake mahali ya ukuja napikiwa kachai.
Okay. Okay.
Sasa tukiachilia mzai akiwa atakufa haraka.
Okay.
Na hakuna haja.
Mmeniambia miaka 8.
Miaka 8.
Hiyo changamoto yote kwa hiyo miaka 8, changamoto yote yenye umeona unaweza sema ni gani?
Mimi kwa upande yake kwa
Acha nisikie kwanza upande yake. Unajua wewe huna changamoto. Juu wewe ni mzee. Haya nisikie kwa mwanamke.
Okay. Mimi changamoto hiyo yenye nimeona hiyo changamoto si mbaya. Unaona? Si mbaya.
Kama gani umeona changamoto inakaaje?
Okay, nimeona mapenzi kutoka kwake, anapenda watoto wangu na mimi napenda watoto wa.
Lakini kupenda sio changamoto. Changamoto maybe venye mshaivurugana na mzee.
Okay, venye alinichukua nikiwa mdogo, hivyo tu venye unasema mimi ni mdogo, hatujai tukanana, hatujai pigana. No, mapenzi bado inazingatia kwa wapi? Kwa nyumba. Hatujai tukanana.
Na ni kitu official mzae ama ni ile bado umemuibia unamfichia huku Nairobi? Umeenda kwao nyumbani?
Sasa unaona saa hii ndio ameanza
In which Kwa hivyo kwa hiyo miaka 8 yote hujaenda bado kwao.
kuitikia mwito. Kwa hivyo hiyo miaka 8 nimewahi kwenda tu kuona kusalimia wazazi, lakini kusema ati
Wazazi.
Unapeleka mahari.
na tupeleka mali, ni tumali kidogo tu vile tu ya chocho kashukari chocho nini, unaona mama yake asione kama msichana yake alienda mahali baya. Na tunamnyamazisha mkolo ni tulioka mkolo tutakuja. Kwa hivyo we tutulie tu namna hii mpaka hii watoto, naona naye alikuwa na watoto wadogo.
Oh, nani alikuwa na mtoto huyu? Oh.
Alikuwa na mtoto mdogo. Sasa hii watoto wake Sauli ni wadogo, sio wangu, wangu ni wakubwa, alilea amewapikia wakaondoka.
Oh.
Sasa tunakuwaga na yeye na hiyo tutoto yake tu tuingine.
Okay.
Naona.
How was the reaction of your mother after seeing your husband?
Okay, venye my mama aliona my husband alifurahi. Unaona? Alifurahi akaniambia, msichana wangu, tulia tu hapo na hiyo bombo siachili na hiyo bombo siachilie. So usikimbilie mali. Hapana, mali watu wanakujanga wanakufa na wanawacha na wanaachana. Mwingine anakuja anakaa kwa hiyo kiti. So my mama akaniambia, penda huyo mzee pia daddy. Alifurahi kupata niko na mzee kama huyu. So wanampea sifa.
So your mom alifurahia.
Na my dad pia akafurahia.
Okay.
Na my brother, my sister wote wakafurahi.
Wakafurahia. What about watoto wake? Watoto wake walikaribisha ama kuna changamoto yoyote yenye umeona na mtoto wake?
Okay, watoto wake walinipenda. Hakuna mtoto wake hata mmoja ananichukia. Wote wananipenda. Juu nikitoka hivi kwa nyumba, nini nikienda duka, naulizanga daddy, mama yetu wa pili ameenda wapi kwa duka? Wanakuja wananitafuta mpaka kwa hiyo badala nibebe ile mzigo, au ndio wanabeba wanapeleka hadi kwa nyumba. So ni watoto wazuri.
So you have a good relationship with na watoto.
Juu ukichukia mtoto, sio mtoto atakuchukia maisha yake yote. Hatakupenda.
Hawajai fika in some situation maybe amekosa, unamtandika, maybe unamsomea, anakuambia wewe si mama yangu, mama yangu alikufa, ndio ushaifika in that situation?
Okay, kuna kitu tu alinikwaza kidogo, but tulikaa na wao chini tukaongea na wao. Mimi sikucha kwa hiyo boma kutoka niolewe na huyu mzee, sijaipiga mtoto wake hata mmoja. So tulikuwa tunakaa chini na wao, tunapika supper, tunakaa nao chini, tunakula, tunacheka, tunafurahia, tuna pray. After kupray ni kwenda kulala.
Okay. So hii ndoa yenyu imekuwa ni ndoa mzuri sana. Ah, mzee. Wewe kama wewe mzee, changamoto yoyote yenye umeona kwa hii ndoa yako since bibi yako, unaweza sema ni gani?
Tu changamoto kuhusu wanawake. Unajua wanawake ni wale wale tu, hawakosagi kukosa tu makosa, lakini sisi tukiwa wanaume kuna maneno ingine tunavumiliaga. Unaangalia kama wewe unajitokea unaenda mahali ingine, ukirudi wewe unarudi ukiwa sawa. So hiyo mama atakuwa akisema hata ona ati kama uko na vitu inakusumbua kwa kichwa, lakini unasumbuka. Shauri unaona kama sasa ako na hiyo watoto hawa wadogo. Sasa watoto hujui kama huyu mtoto yake yule ako grade 9, si alifanya mtihani si juzi, si walimaliza mtihani. So unaona kuna kengine so no, lazima shauri mtoto saa ingine anataka hii, anataka hii, mwingine alivuja kitu ya unakasirika, lakini sijawahi kuchapa watoto. Kwa hivyo hapo anaangaliaga, lakini wamama wananiita baba lazima aniite.
Okay. Watoto wake huwa wanakuita baba Maguka. Najua anaweza sema oh, mama ona guka, guka ametuita. Uliwatrain ukamwambia ni baba. Okay.
Kwanza hii kijana hii sasa alifanya alifanya mtihani juzi. Siku ingine sijui tukavurugana hapo kidogo. Na mama yake hakukuweko, alikuwa kwa soko. Tukavurugana hapo kidogo. Nikamwambia nitakuchapa.
Niambie sasa guka unanichapia nini?
Mm.
We na we ni guka. Naona amesahau jina.
Baba.
Baba.
Akakuita guka.
Guka.
Okay. So, mimi hata kuna kitu huwa tunafanya hapa. Tunapeanga watu 30,000 venye niliwaambia, kuna ka 30,000 tunapeanga couple. Na venye nawaona sikuwa na expect nyinyi mnaweza kuwa couple. Sawa sawa.
Mm.
Lakini venye mshani explain at least nimeelewa nyinyi ni bibi na bwana, nyinyi ni bibi na bwana.
Na bwana.
So hata sitaki tu waste time mingi hapa. Sawa sawa. Nataka niwapatie pesa ili nyinyi pia nyinyi muende mjijenge
Mm.
Kifamilia.
kifamilia. Si ni kweli?
Ni kweli.
Najua 30,000 inaweza kuwa maybe ni pesa kidogo kwako, lakini unajua inaweza kuwa kidogo kwako lakini inaweza saidia mahali.
Kuna mahali inaweza okoa.
Si ni kweli? So kuna kitu huwa tunafanya. Huwa maana hata mama kuna simu, huwa tunaangalianga kama nyinyi wote ni waaminifu. Juu mzee mimi niko sure inaweza kuwa maybe hata hii mimba sio yako. Unaweza pata maybe hii mimba ni ya kijana mwingine.
Yenyewe.
Hata maybe unaweza pata ni ya kijana yako.
Si ndio?
Unajua sasa hizi vitu tunasaidianga watu. Ni tunaangalianga messages, tunaangalianga simu, tunaangalia kama unaweza kuwa anaenda nje ya ndoa. In case tupate anaenda nje ya ndoa, at least tutajua kweli. In case tupate haendi nje ya ndoa, uko na hadi simu mbili?
Mm. Hiyo si unajua hiyo ni kwenye mm.
Okay. In case tupate haendi nje ya ndoa, pia utajua. In case tupate mzee maybe pia anapenda wasichana wengine, utajua tu.
Wengine.
Mm.
Si ni kweli?
Mm.
So naomba tu mnisaidie simu zenyu, mimi niangalie kama mko comfortable nayo.
Sasa unajua wewe tena kupeana simu hivi hivi.
Unajua mimi hata naangalia tu, si ati natoroka, naangalilia hapa tu.
Oh, si uangalie hii yangu.
Nitolee password, nitolee tu password.
Hiyo nakutolea mzae.
Nitolee yako pia password. Bado haijatoka. Mzee, naona uko na simu kubwa aje.
Hii nililetewa ni kijana yangu.
Okay.
Baba tembeaga na hii saa ile hakuna nini.
Wewe unashika simu ya mzee?
Mimi sishikangi.
Okay.
Mm.
Kana uko na vijana wakubwa. Hao tuna managing.
Mm.
Si ndio?
Wewe unashika simu ya mzee wako.
Mm.
Naona tu na mnaongelelea venye utapia kijana mambo na bank account.
Si ndio?
Eh? Okay.
Hii we.
Niweke tena password.
Ukiwa na tuploti kama hii, lazima uanze kuangalia maneno na huko ingine.
Eh? Naona hapo kijana unataka yeye ndiye arithi mali zako.
Si ndio? Mama yao si atakuja kugawia kidogo.
Umesave aje mzee wako?
Mm.
Umemsave aje?
Nimsave babe.
Hebu nisaidie namba yako 07
0797 222.
97. Haya, achia hapo. Mwene umemsave aje?
Babe.
Hata hapa mbona naona umemsave utajiri wangu?
Hapana, nimemsave babe.
Si ndio hii mzee? Utajiri wangu. Sasa ati nasema kitu hakuna. Ama hiyo si namba yako.
Yangu.
Halafu
Ate tajiri yangu.
utajiri wangu.
Utajiri, mali yako ndio nimesave. Utajiri.
Na umesave
Lakini wewe umetudanganya, umemsave babe.
Mm.
utajiri yangu.
Mbona umetudanganya?
Ni ũndũ ũcio nĩ wanjĩkĩra kĩongo, ni imenifanya akili ikuwe ingine.
Mbona umetudanganya? Umemsave baby na umemsave utajiri wangu.
Utajiri wangu waku yako ama yangu? Hebu nionyeshe tena nione. Sikubali, siamini. Niĩ angĩkorwo ngũcibiti kĩrĩa rĩ njoki mtu ũyũ niĩ ngũcibiti niĩ nĩangũrwo haha ndina kashiba.
Mzee, si nilikwambia tu. Unajua mimi sikwangi mchawi. Na nikakwambia hii mimba maybe sio yako. Si tulisema tu hivyo kimchezo ukaona kama ni jokes.
Na ni kweli, hebu
Si ndio hii wanaongea na mamake. Mam. Unaona msave mam. Mam si ni mamako? Aya, angalia.
he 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 rĩu
Mama anamuuliza, hii unajua ni Kikuyu hata siwezi elewa kidogo. Kenye naelewa tu ni hii, hebu isome. Hii Kikuyu.
Ati we mũirĩtu wakwa sijui waliandikanga aje hapa.
Hapa ndo naelewa, namwambia ni ya John. Akamwambia okay, John mgani?
Ati hii
John huyu mmoja mwenye najua ama?
jua.
Akamwambia ni huyo. Akamwambia na utaambia je mzee? Akamwambia mzee si anajua ni yake. Akamwambia okay. Akamwambia na mama akamwambia so utaplan aje? Akaambia mamake, kwani unasahau our plan? Kwani nia yangu kuoleka kwa mzee ilikuwa nini mama? Kwani unasahau? Mamake akamwambia si maybe naona mapenzi imekuwa moto ukasahau plan zetu.
Imekuwa moto
Akamwambia siwezi sahau, huyu venye tulifanyia bibi yake ndio tunamfanyia pia.
vyako mfanyia pia.
Si already ulishatengeneza ile certificate?
Sasa
Akamwambia niliongea na ule mtu na akaniambia ndiye anatengeneza. Akamwambia okay, we iharakishe haraka haraka because tuna run out of time. Kijana wake ndiye anamaliza shule na tunataka before atoke shule ikue tumevuka na hizo mali zote.
Imeweka zote. Yeah.
Akamwambia neguo.
Yeah.
Neguo inamaanisha ni hivyo.
Ni hivyo. Before no anyita ũhoro ũcio, umeshika hiyo maneno atĩ mbere ya mwana arĩkĩrie cukuru niĩ ngorwo itarĩ hakuhĩ, ngorwo njehereire nĩgetha indo ikorwo irĩ cia certificate ciakwa muoe ciothe, yeah? Mũthiĩ nacio
Hiyo mimba si ya mzae kumbe.
ũguo ona nda ĩno ti yakwa, hata hii mimba sio yangu.
Ni ya John. John ni nani?
Mimi simjui.
Ũcio John rĩ, ti ũyũ wandĩkĩte haha, si ndio huyu umeandika, sio sisi tu.
Mimi simjui. Niĩ ndimũĩ.
Si tathoma tathoma
Niĩ ndimũĩ. Niĩ ndimũĩ.
kamwandĩko gaka nĩ kaũ, nĩ kanyu na maitũguo, nĩ kanyu na maitũguo.
Niĩ ndimũĩ. Ah, niĩ ndimũĩ.
Rĩu ũgwĩka ũguo ĩ, utafanya hivi kutoka leo, tondũ nĩ ndona nĩ mmenipangia vile hata mimi nitaondoka kutoka leo kwangu x, kwangu x.
Tũtigane.
Mwĩgito ti guoya, kujikinga sio uoga. Wacha nijikinge mbele. Enda uchukue watoto yako, wewe uende.
Eh.
Chukua watoto yako.
Mbona plan hizi vitu zote na mamako? Kwani which plan mlikuwa nayo?
Shauri hii ni plani ya mama yako. Uguo nyumba ile yakwa muoe. Mnataka kuchukua ile nyumba yangu?
Niĩ no njĩtĩkĩre kuoya kĩrĩa gĩaku.
Hapana. Hapana, hapana, siwezi kubali.
Kĩrathimo kĩrĩa warathomirwo nĩ baba wanyu.
Nimekulelea hiyo watoto, ninakusomeshea hiyo watoto, lakini ikiwa asanti, asanti ndio hiyo, ndio inaitagwa asanti ya punda ni mateke. Wacha mimi nikae, hata kama saa hii nimezeeka, wacha nikae bila bibi.
Kwani ni mali gani mzee uko nayo yenye anaplania? Nini na nini uko nazo?
Oi, niko na gari mbili, niko na ploti mbili,
Zenye ziko kwa barabara, matatu inakimbia.
niko na ploti mbili nimejenga. Haya, niko na kengine hapa Kamulu. Hiyo ya Kamulu nilikuwa nimesema nitajengea mtoto yake. Sasa ona.
Mbona mfanye hivi kwani?
So, mimi sikufanya anything.
Mbona mfanyie hivi? But hizi message
Hiyo message, hii
Mimi sijui ni za nani.
huo si ni mamako.
message ndio inasubua.
Hata kwani my mom ni nani? My lovely mom.
My mom si ni mamangu.
Alafu
Ndio mumefaga na yeye.
so hadi mimba si yako, si ya mzee.
Njia yangu ni ya John.
Ni ya John. Unaona anacheka, ako busy smiling.
Ah,
Busy smiling. Juu anaona kama mzee hapa naye nilikuwa.
Nieleke ngwire kutoka dakika hii, enda uchukue vitu yako. Back off.
it's okay.
No, ũcio nĩndanina. Na hiyo maneno nimemaliza.
It's okay.
Na ndauga nĩ ndauga na we nĩ ũnjũĩ. Chukua wenda uchukue watoto yako nini? Hiyo nyumba kufunga, ifungwe.
Ugo nĩguo watua?
Hiyo ndio nimesema. Na sitaki huko na huko sitakuja, nitakuja huko kesho asubuhi.
Okay.
Na nikikuja huko kesho asubuhi nikikuta mtu huko, nitakuja na hata polisi.
Sawa.
Nisaidie mic yangu mzee.
Kaĩ ũrathiĩ na kĩndũ kĩene?
Nitagĩthiĩte.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.